Parents have been urged to take responsibility for their children' well-being as schools reopen. Speaking at Jesus Wonders Victory Ministry during the final day of a children's retreat, Bishop William Owuya called on parents to work closely with teachers and spiritual leaders to support the holistic growth of children.
Biblia anasema train up a child when he's still young so that when he grows up he will not depart from those discipline that have been taught. Watoto wamekaa na wazazi tangu wafunge. Kama kanisa tuliona ni ya muhimu tuchukue karibu siku 3 4 tuwatoe kwa wazazi na wakae na sisi. Wamekuwa na wakati mzuri, wamefunzwa maadili kulingana na Biblia na walimu wenye tuko nao hapa. Wamefunzwa vipengele kadhaa kule kanisani. Haikuwa tu class peke yake, walipewa nafasi ya kwenda kule nje ya kucheza na kusocialize. Kama askofu, hii hatukufanya peke yetu kama kanisa, na pia kusoma mzuri.
Langu ni Lilian Wekesa. Watoto ninawaambia kwamba tushike maadili, tufanye jinsi ambavyo kanisa limesema, tuheshimu wazazi, tutii wazazi, na tukienda kule shuleni tuhakikishe ya kwamba pia tunakuwa na maadili yaliyo mazuri ili tuwe watoto wazuri katika jamii na katika nchi yetu yote ya Kenya.
Kwa majina ni Elizabeth Sunguti, mwalimu wa Sunday School. Watoto wamejifunza mambo mengi na ningelipenda tu kusihi wazazi wanaporudi kule nyumbani, wacha wakaendelee kuhudumu kwa neno la Mungu, angalau mkawaruhusu kila Jumapili wawe kanisani, hata wakiwa kule shuleni wapewe pia hiyo nafasi kusambaza neno la Mungu.
Kwa majina ni Maureen na Mkoa. Nashukuru Mungu kwa mwenye alipanga retreat ya watoto. Watoto wamefurahia, wameenjoy. Kuna wengine hawajaienda out, wamefurahia, ilikuwa siku yao ya kwanza.
Mimi kama mtoto wa Sunday School kwa majina Joseph Greg, nasema ni asante kwa Sunday School retreat yenye iliweza kufanyika siku 4. Na nasema ni asante kwa bishop wetu alitupangia vizuri, tuliweza kufurahia. Na pia naomba watoto wengine wenye hawakuweza kufika next year wataweza kuja na tutaweza kufurahia pamoja. Waweze kutii wazazi wao, wafanye kenye wanaambiwa na wazazi wao.